La leo limetuleta pamoja na tumeweza kuangalia namna ambavyo tunaweza kuweka muunganiko, unity, ili tuweze kufanya kazi ya Mungu kwa usahihi, kwa sababu aliyetuma ni mtu mmoja. Tumeona mafanikio makubwa sana, tumeona watumishi wa Mungu wengi wakijifunza namna ya kuunganisha katika umoja wetu, kuungana, na tumeona mtumishi Zaki kutoka Kenya ameongea kwa undani kabisa kuhusu faida za umoja. Amesema hasa ni asili ya Mungu umoja. Vile vile amesema kwamba ili kazi ya Mungu iweze kukamilika lazima manabii, mitume, wachungaji, wainjilisti na walimu wakae pamoja. Mwalimu peke yake hawezi kuikamilisha kazi ya Mungu, nabii peke yake na mchungaji peke yake na mtume peke yake. Na tunaona sasa hivi mitume wanafanya kazi peke yao, manabii wanafanya kazi peke yao na wachungaji wanafanya kazi peke yao. Kwa hiyo tunapoungana kujenga mwili wa Kristo katika uzima huduma tano, ndipo tutamwona Mungu akitufanikisha katika mambo yetu yanayoendelea katika jamii yetu ya Kikristo.
Pengine ni matukio yapi ambayo yameambatana na kongamano hili?
Matukio ambayo yameandamana na kongamano hili ni kwamba baadhi ya wachungaji wamewekwa wakfu na kuna wachungaji wamepakwa mafuta leo, na vile vile tumeona watu wengine wakipona katika maombi. Tumeona watu wakipona mapepo, wakiombewa shida zao mbalimbali, na wachungaji wengine wakionyesha namna ambavyo walivyokuwa wakitengwa katika makanisa yao, wakitengwa pamoja na viongozi wao, wakikatazwa wasiingie kwenye makongamano mbalimbali wachungaji wengine. Lakini hapa leo tumeona wakisema kwamba kwa kweli kuanzia sasa hivi tutaingia kwenye makongamano mbalimbali, tutajifunza mambo mbalimbali, tutataka na sisi tuonekane katika ulimwengu huu wa kumtumikia Mungu kwa umoja kama vile Kristo alivyotuagiza katika kile kitabu cha Yohana 17 mstari wa 17 mpaka 21. Kwa kweli wito wangu kwa wajumbe ambao tumewekwa mafuta leo, hawa wajumbe ambao tumewateua, tutaanza kuingia katika zile chapter zote za mikoani. Tuna mikoa 11 tuliofikia na tuna wajumbe karibu wanachama karibu 500. Sasa hawa 500 pamoja na wale wanachama wasio hai kama 1000, tutaenda sasa tuingie kuanza kuhamasisha, kutengeneza sera mpya na strategy mpya ili tuweze kuifikia Tanzania na tuifikie Afrika. Kikao cha leo cha maaskofu kutoka nchi hizi tatu, tunataka tutafute mbinu ya kuweza kuweka umoja wa East Africa. Tulikuwa bishop kutoka Rwanda, bishop kutoka Burundi, bishop kutoka Congo, bishop kutoka Kenya na Uganda. Wote tutakuwa tumekaa pamoja mwaka 2024 kuweka kongamano kubwa la watumishi wa Mungu 2000. Tutakutana Dodoma ili tuweze kutambulisha huduma hii hapa Tanzania na kuangalia yale maeneo ambayo tutayaingilia. Na vile vile kuna tukio lingine limetokea hapa ndani kwamba sasa hii ACMI huko ilikoanzishwa Australia walikuwa na mpango vile vile wa kugusa maisha ya Watanzania, maisha ya Wakristo ndani ya kanisa, wale Wakristo wanachama ACMI. Kuna chombo kimefunguliwa kinaitwa African Business Community. Hiki chombo kitakuwa kikisaidia loni ndogo ndogo, small scale loan. Tutawapa washirika ambao wako kanisani ambao wanatafuta mikopo, na mikopo yetu ilikuwa ni rahisi, na tutawasaidia hawa watu kutoa riba itakuwa ni asilimia 10 tu, na utakuwa ni muda mrefu sana. Ukikopeshwa kupitia IBC, African Business Community, basi mkopo ule utakuwa ni wa kukusaidia wewe kuondoa umaskini. Mpaka umaskini utakapoondoka ndipo unachukua hizo hela unampa mwingine. Yaani tutakuwa tunaambukizana hizo pesa. Sio unakopa unarudisha tena kwenye ABC, hapana. Unakopa, unatumia hizo fedha, alafu ukiona umefikia mahali umepata kama zile, unachukua zile pamoja na asilimia 10 unampa mwenzako ili aendelee. Na vile vile tumeona tuanzishe mradi kupitia ABC. Tumenunua shamba kule Mwavi Bagamoyo. Na hili shamba sasa tunataka tufuge mbuzi, ili hao mbuzi kila mtu atakayekuwa amepata mkopo kwenye ABC atakuwa ananunua mbuzi mmoja kumweka pale, ili tukapate mbuzi hata 3,000 4,000. Wao mbuzi tutakapokuwa tunawauza wataweza kusaidia kukuza uchumi katika jamii yetu, vile vile kufanya huduma ya SMO iweze kwenda hapa Tanzania, pamoja na kusababisha kupungua, sio kumaliza kabisa, kupunguza machungu ya umaskini ambayo yanaendelea wewe kanisani. Unaona makanisa, kilio chetu kikubwa ni umaskini. Unaenda kanisani unakuta kabisa kanisa lina watu maskini, wanapeleka fedha mahali ambapo wanampa mtu mmoja utajiri, lakini ukiangalia yeye ni maskini wa kupitiliza.
Hivi tunataka turudishe hilo fedha kwa wale watu ambao wanahitaji wa msaada ili waweze kujisaidia na kujikwamua na hatimaye kumkwamua mtu mwingine ambaye atakuwa anahitaji msaada kama huo.
Kwa majina yangu naitwa Haika Wilbard Shai, ni mtumishi wa Mungu, mchungaji wa kanisa la Revival and Praise Fellowship. Leo tulikuwa na kongamano la siku ya pili ya mkutano wa SMI ACMI ambayo tumetembelewa na watu wa Uganda, pamoja na Uganda wamekuja watu watumishi wa Mungu wawili na Kenya amekuja mtumishi wa Mungu mmoja. Kwa kweli tokea jana tumejifunza na hata leo tumejifunza namna ya kuwa kiongozi bora kwa sisi watumishi wa Mungu, namna ya kuwa kiongozi. Kwanza kabisa kuwa na fellowship, tujenge mwili wa Kristo. Pili, namna gani tunaweza kuwasaidia wale walio katika hali ya chini kuwa katika hali ya juu. Kuna pia namna ya kusaidiana kwenye miradi, alafu ukipewa ile hela una uwezo wa kurejesha na ukainuka kihuduma pamoja na wale wa chini. Kwa siku ya leo mimi kama mimi nimejifunza uongozi ni kuinuana, uongozi ni kushikamana, uongozi ni kuto kuona wewe unajua kuliko wengine, ni kukubali kufundisha wengine wafikie pale wewe ulipofikia na kukuzidi.
Majina yangu ninaitwa Pastor Fidelis, ninahudumu katika kanisa la Victory. Nimekuwa ni mshiriki na mjumbe kwenye kongamano hili la kimataifa la ACMI ama ACMI. Kwa kweli faida tuliyoipata ni kwa sisi watumishi ni kutuweka pamoja kama ulivyo mwili wa Kristo, kwamba watumishi wa Mungu tukae pamoja, kuongeza mawasiliano, kuweza kutiana moyo mahali ambapo mwenzetu labda anaweza kuwa anakutana na changamoto katika kazi ya Bwana ama katika maisha yake, ili kuweza kumwinua na kumrudisha kwenye nafasi yake ya wito wake aliyoitwa. Hii huduma ya ACMI ili kuweza kupanua zaidi na kuwafikia watu zaidi, ina huduma ya chuo cha Biblia kinachoitwa Liberty Bible School. Kazi yake inatoa elimu kwa ngazi ya cheti, inatoa ngazi ya diploma, ngazi ya degree mpaka ngazi ya masters. Kwa hivyo ukiwa mwanachama wa ACMI, kwanza unapata ile fursa ya kuweza kudahiliwa moja kwa moja na chuo hiki. Na mitihani ya chuo hiki inatoka moja kwa moja Australia, na usahishaji wake baada ya kuwa umefanya mitihani yako itatumwa Australia na cheti chako kitatoka Australia.